Hello dears, assalamu alaikum, karibuni tena katika chaneli yangu. Leo nitaonyesha jinsi ya kupika kashata za nazi za maziwa ya unga. Hapo katika mahitaji tuna nazi vikombe 4, tuna na sukari vikombe 3, tuna na maziwa ya unga kikombe kimoja. Haya ni maziwa ya unga kama unavyoona. Halafu tuna na maji kikombe kimoja, na ladha utaweka kiasi, utaweka ladha yoyote unaopenda wewe. Mimi nimeweka vanilla na hiyo ni iliki. Ukipenda pia utaweka na iliki kiasi unachopenda wewe. Na hapa tuna chombo cha kuwekea, nimeshakipakaza mafuta. Hapo sasa kwenye hiyo nazi weka maziwa ya unga, weka na hiyo iliki, kisha changanya vizuri. Changanya vizuri, changanyike. Baada ya kuosha changanya, sasa twende jikoni kwa ajili ya kupika. Hapo jikoni utaweka sufuria, weka maji yale kikombe kimoja, kisha weka na hiyo sukari, halafu changanya vizuri mpaka sukari itakapoyeyuka. Jamani, nawaombeni kwa ukarimu wenu, tusapotini video za mapishi. Kama haijakufaa wewe itamfaa ndugu yako, mwanao, mjukuu wako, hata kilembwe, please. Tafadhali nawaombeni kwa ukarimu wenu, msisahau kusubscribe na kulike. Please, video za kufundisha kupika ni ngumu kwa kweli. Nawaombeni msisahau kusubscribe ili mnipe moyo zaidi. Hapo sasa sukari yetu inaendelea kuchemka. Utaiacha ichemke mpaka iwe nzito. Utaikoroga kama hivyo kuiangalia mpaka pale itakapokuwa nzito, yaani iwe nzito sana, kwa sababu ukija ukimimina nazi, ule mchanganyiko wa nazi unakuwa unatoa maji, kwa hiyo itabidi usubirie tena kidogo. Ndio maana tunaifanya iwe nzito. Hapo sasa utamimina hiyo nazi, mchanganyiko ule wa nazi na maziwa na iliki, utamimina kisha utachanganya vizuri. Utaendelea kuchanganya hapo, utaendelea kuchanganya hapo kwa kukoroga mpaka itakapokuwa inanata vizuri na kuwa inaachia kwenye sufuria na kufata mwiko. Sawa, endelea tu hapo kuchanganya, usiachie mkono. Hakikisha na moto umeweka moto mdogo mdogo, usiweke moto mkali kwa sababu kashata yako itaungua chini, itawahi kuungua chini kabla haijawa tayari. Na pia hakikisha dishi unalotumia ni nzito, sufuria ama dishi unayotumia kupikia iwe nzito. Hapo sasa mchanganyiko wangu unaanza kuwa tayari. Mimi nimeupunguza nusu, unaona umebakia kidogo, nimeupunguza nusu kwa ajili ya kuweka rangi, na nusu huo nitafanya pleni kama unavyoona. Hapo sasa mchanganyiko wangu uko tayari, unaona unafuata mwiko nikikoroga na kuachia kwenye sufuria. Huo sasa nitaweka rangi. Huu ni ule mchanganyiko mwingine nilopunguza. Nitaweka rangi, nitachanganya vizuri mpaka mchanganyiko wote utakapoenea rangi. Kisha nitaendelea hapo kuchanganya mpaka utakapokuwa tayari. Yaani ukiona unaachia sufuria, mchanganyiko wako unaacha sufuria, unafuata mwiko.
Yani unafata hicho chombo cha unachochanganyishia hicho, kama ni spatula au ni mwiko, kama unavyoona hapo. Ukiona tu kama hivyo inaachia kwenye sufuria, ujue tayari epua, usiache sana ikakauka sana, kwa sababu kashata zako zitakuwa kavu na itakuwa hazishikani, zitakuwa zinakatika katika. Kama unavyoona hapo, mchanganyiko wangu ni kama huu uko tayari. Nitaweka sawa, utaweka sawa hapo kwa kutumia kitu chochote cha flat, utakipakaza mafuta, kisha utasawazisha kama hivyo kwa kuweka sawa. Alafu utaweka alama kabla haijapoa ili kwenye kukata iwe rahisi. Ukiacha ikipoa ikikauka kwenye kukata italeta tabu. Kwa hiyo hapo nitaweka alama. Alafu baada ya kuisha poa nilizikata kashata zangu kama unavyoona, hizi za rangi ya pinki na hizi za plain. Katika kupika pale, ukiziona tu tayari zina nata, epua, usiziache sana, zitakuwa kavu na hazito katika vizuri, hazitoshikana. Kama unavyoona hapo, kashata zangu ndio hizo, ni tamu sana. Hii recipe ya kashata za nazi za maziwa ni nzuri na ni tamu sana. Okay, asanteni, natumai mmeenjoy na mtajaribu recipe hii. Msisahau kusubscribe na kushare please. Mpaka siku nyingine.